Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi almurtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Katika uwanja wetu huyu wa Kinama hapa tulitembelewa ama tulikuwa na khatibu wetu ambaye ni Sheikh Bizimana Zubeir. Sheikh wetu, kwanza tunashukuru sana kwa khutba, tunashukuru kwa ujio wetu. Allah akulipeni kila la kheri. Mimi nilikuwa na madogo sana machache ya kuongea na shekhe. Shekhe, kwanza baada ya kupongezeni na kufika kwenu kwa muda katika hutuba hii, hivi shekhe, una ujumbe gani mfinyu sana unataka tufanyia kwa ambayo mmetuambia pale katika hutuba, katika maneno machache sana?
Nadhani kwamba hutuba yangu ujumbe muhimu na hasa kwa Waislamu wote wa Burundi na kote ulimwenguni ni kuwaomba tu kwamba kuwa kitu kimoja na kuwa na mapenzi baina yao pamoja na kuhurumiana. Ndio ilikuwa sana ujumbe wangu ambao nilitaraji kuwafikishia Waislamu wa Kinama na wale ambao utakaowafikia, basi iwe ni faida kubakia kwao, tuweze kupendana kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kupendana alivyo Waswahili pia tunasema kwamba watu wanapokuwa wameungana basi nguvu inazidi, na watu wanapokuwa wametengana basi nguvu inaondoka. Tufate agizo la Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadu sallallahu alayhi wasallam.
Naam, kwa maneno machache sana shekhe alikuwa anazungumzia mapenzi baina yetu, maana tumezoea kuona fujo, tumezoea kuona vurugu, tumezoea kuona mambo ambayo ni ya maajabu sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Shekhe, tusikupotezee muda, wape neno limoja ambao wanafuata katika TV yetu hii ya Shamsuddin TV.
Kama neno gani inshallah?
Neno kama mwenye anatufuata ambaye anatamani kufuata kitu kama hichi.
Naam, ni kwamba ndugu zangu, nawaita ndugu zetu ambao mnaifuata TV hii kuweza kuwaunga vijana hawa mkono, kwa sababu katika kuwaunga mkono ndio inapelekea kwamba kazi zao zizidi kuwa nzuri zaidi. Na wale usiseme kwamba kwa nini yeye, kwa nini yeye. Tuungane mkono, tupeane nguvu, kwa sababu tutakapowaunga mkono watazidi kufanya vitu vizuri zaidi kuliko hivyo wanavyovifanya. Na ni kheri iliyokuwa kubwa sana kuona kwamba wanajitahidi kuweza kukurushieni baadhi ya vipindi ambavyo ni vya mafunzo, vipindi vya dini, vipindi vya hutuba za Ijumaa na hata swala za Ijumaa na swala za Laidi. Hivyo nitawaombeni kuweza kuwapa nguvu, na hasa pale mtakapokuwa mkiziona video zao kuweza kubonyeza sehemu ile ambayo itakayopelekea kwamba waonekane kwamba wanapewa nguvu insha Allah.
Tukushukuruni sana Sheikh wetu, Allah akulipeni kila la kheri, akupeni ilmu nyingi ambazo ni zenye manufaa, na Allah akupeni mwisho mema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.